Wachezaji nje. Hii yote inatokana na sera ya nchi, kwa sababu sera ya nchi ya Jamhuri ya Burundi ya viwanda, maanake Commerce Policy, pamoja na mpango wa maendeleo wa Burundi, National Development Plan, unalenga mambo mawili: moja, kuongeza uzalishaji, lakini pili, kuboresha, yani kutoa bidhaa iliyo bora. La tatu, kuuza bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu football nayo ni kiwanda, kwa hiyo na yenyewe lazima ilandane na sera yenyewe ya nchi. Sasa katika huu kuzalisha bidhaa au kuongeza bidhaa, kama ni kiwanda lazima kizalishe halafu kiuze, lakini kinapouza serikali inasema soko la ndani ni dogo. Burundi tuna watu milioni 10. Milioni 10 ukitoa wazee na watoto tunabaki milioni 5 ambao wanaweza kununua bidhaa. Sasa ukiwa na viwanda 10 hilo soko ni dogo. Sasa ili kukidhi soko la kimataifa lazima bidhaa zako zilandane na ubora. Kwa hiyo hata upande wa kisoka, kwa sababu soka nalo ni kiwanda, lazima kwanza tuzalishe, kwa sababu National Development Plan inasema ni kuzalisha. Tunazalisha wachezaji wengi, tuzalishe marefari wengi, tuzalishe makocha wengi, tuzalishe walimu wa kimichezo wengi, lakini pamoja na kuzalisha wawe na kiwango kinachokidhi soko la kimataifa. Manake sasa soko la kimataifa ndo tumesema hivyo kwamba wachezaji soko la kimataifa lazima wawe na umri mdogo, na mchezaji asilimia kubwa tunafundisha hasa wale wanafunzi, kwa sababu ukimchukua mtu ambaye hajaenda shule, kwa sababu kwenye mchezo na venyewe kuna mahesabu, kuna fizikia, kuna kemia, kuna uraia, lazima mfundishe jamani, swala la discipline ni hili. Tunapoingia kwenye mchezo, mwalimu ambaye anafundisha mahesabu ya mle ndani, mifumo pamoja na sheria za mchezo lazima azijue. Kwa hiyo wale watoto wanafunzi tunajua namna ya kuwaendeleza. Atakavyoendelea mbele ndivyo utakavyomfundisha na kueleweka na kuelewa mfumo wenyewe. Alafu akimaliza kusoma katika kiwango kilicho sawa, akiwa na umri wa miaka michache, hilo ni soko, ni bidhaa tosha. Akiwa mzee hawamnunui. Kuzalisha makocha. Makocha tunaanza wakiwa wadogo. Sasa hivi tumeanza mwezi jana, tunaanza na watoto wa shule ya msingi. Wale wa shule ya msingi tunawafundisha ukocha, wale wa shule ya msingi tunawafundisha urefari. Tumepata udhamini kutoka FIFA kuhusu michezo ya shuleni. Kwa tunawafundisha urefari shule ya msingi. Wakifika level ya sekondari tunapandisha ile level ya mafunzo ya sekondari, tunaenda nao anapo chuo kikuu. Refari pamoja na kocha ambaye amemaliza chuo kikuu anakuwa na utaalamu kwa sababu anafundishika. Pacifique Ndabihawenimana, si alikuwa ni alikuwa ni refari katika Champions League. Yule ana degree na ni mmoja wa wakurugenzi wa benki. Kwa hiyo akiwa amesoma katika level kubwa, ana utaalamu wa kutafsiri sheria za kimichezo, ana utaalamu wa kutafsiri mifumo, ana utaalamu wa kusoma saikolojia ya wachezaji, pamoja na utaalamu mwingine ambao wanaweza kuutumia. Kwa hiyo katika viwango hivi vya elimu pamoja na umri mdogo ndio tunavyotengeneza sera. Lakini vile vile lazima tuandae kutokana na mfumo wetu, tuandae walimu wa michezo. Lazima tuwe na mwalimu wa michezo, instructor in administration, yani wa utawala, kwamba jamani utawala wenyewe uende vizuri, club iwe na utawala mzuri, federation iwe na utawala mzuri. Lakini vile vile lazima tuwe na walimu wa makocha. Hatuhitaji mwalimu wa nje kufundisha makocha wetu. Tumedhamini masomo wale walimu wetu watusaidie kudraft masomo, halafu tuwatumie, kwa sababu tumewadhamini. Tukishamdhamini hatuhitaji mwalimu mwingine, tunahitaji mwalimu wa marefali. Kwa hiyo basi sisi tuko tayari. Tanzania, najibu swali lako, Tanzania ni ndugu zetu na ni maswahiba wetu. Kwa hiyo tuko tayari kufanya nao kazi na tumekuwa tukifanya kazi zao kazi pamoja. Kwa hiyo Kila kitu iko sawa, tutaelekezana.
Tumepata historia kutoka kwa naibu katibu mkuu wa chama cha soka Burundi. Mimi kwa machache ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha ujumbe wetu unaoongoza timu yetu ya taifa Intamba mu Rugamba kuweza kusafiri vema, kusafiri kutoka Burundi kwenda South Africa ambapo tumebahatika kupata draw dhidi ya Namibia. Tunashukuru sana kwa hilo, na wakaweza kusafiri kutoka South Africa hadi hapa ambapo wametua alfajiri ya leo na sasa hivi wako kwenye mapumziko. Ni jambo la kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye amebariki safari hii. Lakini kwa upande mwingine, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania kwa mapokezi mazuri ambayo tumeweza kuyapata ujumbe wetu tangu wamewasili hapa hadi sasa hivi. Natumai kuwa mambo yataenda kuendelea kuwa mazuri hadi pale tutakapokamilisha ziara yetu hii hapa Tanzania. Tunashukuru kwa serikali kwa maana kwamba wametuwezesha, wametupa ruksa ya kutumia uwanja wa Mkapa ambapo Alhamis tarehe 9 Juni ndio mchuano wa Burundi dhidi ya Cameroon utafanyika tukiwa tunatumia uwanja huyo kama home ground ya Burundi. Hiyo ni ishara kubwa sana ya kuonyesha uhusiano mzuri wa kihistoria, wa diplomasia, wa kisiasa sambamba na michezo soka na michezo mingine, uhusiano ambayo uliopo kati ya nchi zetu mbili. Kwa upande mwingine, tunatoa shukrani pia kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu tunajua watajitokeza kwa wingi kuja kutupa support ifikapo siku ya game ambayo ni Alhamisi kama vile nilisema. Tunatoa wito kwa wananchi wa nchi zetu mbili waje watupigie debe pale ili tuweze kupata ushindi. Bila shaka tutapata burudani safi kwa sababu nchi zetu mbili Tanzania, I mean Burundi na Cameroon ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa. Takriban wachezaji wote wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hivyo Burundi bila shaka watatoa ushindani mkubwa. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi wa Burundi, wa Tanzania na wageni waje wajionee kitakachotokea pale uwanja wa Mkapa pale. Lakini pia natoa shukrani zangu kwa shirikisho la Tanzania TFF kwa ushirikiano mkubwa wakati wa maandalizi wa mchuano huyu. Wametupa support kubwa sana hadi ambapo tumefikia mahali tuliopo hapa, wametoa mchango mkubwa ambao hatuna budi kutoa shukrani zetu. Pia tunatoa shukrani zetu kwa GSM. Naibu katibu mkuu ameshazungumzia hilo. Wao wametusaidia kilogistics kutuwezesha kutimiza malengo yetu ya kuhost hii game kwa mafanikio makubwa. Kwa kipekee kabisa natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Manara ambaye katika upande wa uhamasishaji ametoa mchango mkubwa sana. Mkiona watu wengi wanamiminika pale stadium, atakuwa amechangia karibu 100%. Si mnamfahamu vizuri sana akiwa ni promoter wa mambo ya football hapa Tanzania. Naweza sema bila kujidanganya kama ndio number one promoter wa soka nchini hapa. Basi kwa kumalizia, nitakie tu kila la heri timu yetu ya Burundi Intamba mu Rugamba, na nisinikize kutoa wito kuhamasisha mimi mwenyewe wapenda soka, wananchi wa nchi zetu mbili waje kwa wingi ili tuweze kupigia debe timu yetu, tuwapigie makofi, tuone kama watavuna matokeo mazuri itakapofika mwisho wa mechi.